Tumekubaliana ikifika tarehe 1 mwezi wa 8, wiki 3 kutoka leo, vituo vyote vio vimeshaanza kutumia hizi electronic physical pump printers kwa Unguja na Pemba. Sasa tuna sign leo, alafu baada ya hapo implementation inaendelea. Wapo individuals ambao wana vituo vya kutolea mafuta ambavyo ni vidogo vidogo, na hawa ni ana kituo lakini ni yeye mwenyewe mtu binafsi, ili wasitukwamishe kama watakuwa na hawana uwezo wa kununua hizo pump, kwa sababu hizo pump gharama yake ni milioni 9 kwa pampu 5 ambazo ziko kwenye kituo cha mafuta. Kwa kituo kimoja kinakuwa na pump 5, gharama yake ni 9 million, milioni 9. Sasa kwa wale ambao ni individuals, sio makampuni, ambao wataonekana hawana uwezo wa kutoa hela kwa wakati mmoja, tumekubaliana Radix na sisi tutakuwa guarantor, watalipa kwa awamu, ili ikifika tarehe 1 tusiwe na excuse ya nani ameshindwa kuinstall hizo pump. Kwa hiyo maana yake sasa kuanzia tarehe 1 wananchi ambao walikuwa wanasema inawachukulia foleni ni muda mrefu, sasa tatizo litakuwa limeisha. Lakini na hata wenye vituo kusema kwamba sasa tunafanya makosa mengi, na yenyewe yatakuwa yameisha. Kwa niliona ni hii tuipeleke public ijulikane, alafu baada ya tarehe wiki 3 hizi tuanze enforcement na kuimplement.